Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio? Check it.
Yes. E bwana, Watanzania wengi sana macho yapo leo kwa Zuchu, mwanadada Zuchu, mtoto wa mama Khadija Kopa, ambapo sasa hivi yupo kwenye lebo ya Diamond Platnumz, anafanya mziki wa Bongo Flava na leo ndo siku yake muhimu kabisa ambapo tukio lake litafanyika hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam, na mambo yamepamba moto kuelekea siku ya Zuchu, siku muhimu kabisa ambayo wengi wapo very very attention kuangalia kitu gani ambacho kitaendelea hapa. Lakini bana, mambo hapa yamepamba moto na Zuchu amewasili maeneo haya kuweza kucheki mipango mizima inakwendaje, na sisi PTV Tanzania tupo naye hapa Zuchu maeneo haya. Lakini bana, Zuchu kuna vitu ambavyo amevizungumza hapa, hebu ngoja tukavisikilize vitu gani ambavyo amevizungumza kupitia microphone za PTV Tanzania. Karibu sana mtazamaji kuweza kusikia kile kitu ambacho mwanadada Zuchu amekizungumza. Karibu.
Wa Bongo ni kubwa, lakini kwa WCB inaonekana mnajichallenge wenyewe, yani mnajicompete wenyewe, kwa sababu wewe ni msanii wa pili wa kike kutambulishwa WCB Wasafi, ukiacha dada Queen.
Wai, kama unavyoongea wewe, mimi mwenyewe sikutegemea. Unajua mtu unakuwa una kipaji lakini hujui watakupokeaje. Yani kama ukiuliza, sema kwa mfano Liza, nishamuuliza mara nyingi sana Liza, hivi Liza mimi nitapendwa kweli? Liza ananiambia utapendwa, lakini sikutegemea upendo huu. Kwa kikubwa ni washukuru, na mimi mwenyewe wameni surprise na nawashukuru, na ndio maana nimeandaa show kama hii, kwa sababu unajua kipindi cha corona kuna matatizo, hatuwezi kukutana kama hivi, hauwezi kukutana na audience, umenielewa? Hii tarehe 18 ya Julai ndo naenda kuonesha shukurani kwa watu kama nyinyi medias na watu tofauti tofauti walioni support kwenye kipindi hiki kifupi. Wewe mwenyewe huwezi kubweteka. Bosi halali. Wewe utajishtukia kwenda kulala. The inside competition ambayo iko mule ndani. Yaani ile competition ambayo iko ndani tu. Ukisikia ngoma za Mbosso ambazo ziko ndani, wewe mwenyewe unachanganyikiwa.
Nyimbo zako nyingi ni design moja. Kwa ukiangalia albamu yako yote umefanya ni aina moja ya muziki.
Mimi ni mwimbaji wa Bongo Flava na kabla ya kutoka kila msanii anapitia kwenye stage ya kujitafuta, si ndio? Mimi ni mwimbaji wa Bongo Flava. Lakini mimi hakuna mziki ambao siwezi kufanya niseme mimi siwezi kabisa kufanya hiki. Lakini kama umemsikia Jamal pale alivyokuwa anaongea, kila msanii, sema kama Boss Diamondplatnumz, akianza kuimba unajua kabisa huyu Diamond. Kiasi kwamba kuna mtu mwingine akimuiga unasema huyu kama anamuiga Diamond. Ile inatokana na mtu kutengeneza signature. Kwa hiyo hii ni EP yangu ya kwanza. Nilikuwa natengeneza signature. Pengine yes nitatoa nyimbo za kufanania kipindi hiko kwa sababu nataka niingie kwenye mioyo ya walio wengi wanijue. Umenielewa? Lakini nadhani mmeona Quarantine imetoka. Umenielewa? Mmeona nyimbo ya hii ya chama imetoka ya maendeleo ya nchi. Nimeimba reggae na kuna nyimbo nyingi sana ndani ambazo pengine watu wanaweza kawa surprised kama ni mimi ama ni nani, lakini pia ni moja kati ya strategies za management. Hauwezi ukabadilika tu, umetoka na ubadilike hapo hapo, hairuhusiwi, yani haturuhusiwi ndani ya management. Kwa kama ukiniangalia mimi, ukifuatilia safari ya Rayvanny, alitoa nyimbo za kufanana kwanza and then akaja akabadilika, right? Ukimwangalia Mbosso the same thing. Ukimwangalia Lava Lava the same thing, lakini sasa hivi anaimba magogaga ama nini, unaelewa? Kwa hiyo kila mtu anapewa nafasi kwanza ya kutengeneza ile nafasi ya kuwa ndani ya mioyo ya watu. Kwa kujibu swali lako, ndio maana tumetengeneza nyimbo za hivyo, lakini nyimbo tofauti tofauti zipo.
Kwanza nakushukuru sana kwa swali lako zuri sana, na mimi napenda sana maswali kama hayo kwa sababu yanaijenga industry yetu sana. Unajua, moja ya ndoto zangu ni kwamba kesho na kesho kutwa nikifariki, watu waseme kwamba nafasi ndogo niliyoipata niliweka misingi ambayo imewasaidia vijana wengi wa baadaye katika kuwa na future nzuri katika sanaa na mambo mbalimbali. Tumefanya Wasafi.com, lakini ilibidi tuisimamishe kutokana na kulikuwa kuna njia za malipo tunaziweka zikae sahihi zaidi na kiurahisi. Kipindi kile ulipoaji ulikuwa kuna mambo mengi, mara nyota, masi nini, andika namba nini, yani ni ndefu kana kwamba mtu anaona babu wewe, mimi naingia zangu YouTube. Yani kulikuwa njia za malipo ziko rafiki, lakini tunashukuru mitandao sasa hivi imeweka njia zilizokuwa rahisi. Mtu ukifika pale, sisi tulikuwa tunamwambia mtu anataka akiingia, akibonyeza, anaandika namba yake ya siri, kitu na box. Na kiukweli wa Tanzania Wana moyo sana wa kusupport wasanii wao. Ila miundombinu mwanzo haikuwa vizuri. Ndio maana kwenye show watu wanakuja, ndio maana YouTube watu wanaingia. Mtu akiingia YouTube pesa kama ni bure analiwa bando lake, lakini mtu kulaza yake bando lake la 1000 kuweza kuangalia nyimbo. So tunaweka miundombinu vizuri, lazima tuwe nayo kwa sababu mwisho wa siku tusipokuwa hizo platform hususan za kutoka nyumbani kwetu sisi haziwezi kutufaidisha. Wasanii wanatakiwa wapate riziki. Kuna vijana wengi wanataka kufanya muziki lakini wapate na maendeleo. Wanamuziki wa Marekani wanapata hela kwa sababu mtu akiingia Apple Music, akiingia iTunes, kudownload nyimbo moja si chini ya 1000. Wakidownload watu milioni 1, unazungumzia bilioni 1. Na watu wanapata hela. Sisi kwetu huku YouTube sio kuna YouTube hamna hela inayotakikana hivyo. Kwa hiyo wenzetu watuzidi maendeleo na wanapopata riziki ndipo hapo unaweza kufanya kazi iliyokuwa kubwa. Sasa hivi Watanzania tunajitahidi sana kufanya kazi kwa mbinde. Kwa sababu wenzetu wanaingiza hela nyingi, unapokuwa na hela nyingi unaweza kufanya creativities nyingi. Sometimes sisi tunaomba mnafanya vitu vile vile, sio vile vile, mfuko nao unakuwa ule ule. Kwa hiyo tunajitahidi kupambana nao, japo kuna ugumu. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais juzi alipoongea kauli yake ya kwamba anatuwekea miundombinu iliyokuwa sahihi na kutuwekea vitu vilivyokuwa sahihi ili muziki wetu usonge. Tutashukuru sana. Lakini platform kuuza muziki utatusaidia. Mtu akikuchangia hata shilingi 100 100 tu, wakiwa watu milioni 1 ni milioni 100. Hapo milioni 100 hiyo ukipata, na maana mtu anaweza kushuti video tatu ya milioni 60, milioni 70, una uhakika na watu watapata kazi zilizokuwa nzuri. So mimi nafikiri tunairekebisha kuweka vitu vikae sawa na kila kitu kitakuwa poa, lakini tunashukuru sana mashabiki kwa sababu wana support sana. Imagine sisi Wasafi tunatoaga nyimbo wakati mwingine chini ya masaa 24 ina views milioni 1. Wakati mwingine ndani ya siku moja ina views milioni 1. Kama watu wana moyo wa kufanya hivyo, hawashindi kununua shilingi 100, shilingi 200, watu wanatoa, wanatusupport, watu wanatupenda. Kwa hiyo miundombinu tunaweka sawa na tunaamini itasaidia wasanii wengi sana. Hapa nimjibu kama utaniruhusu kiongozi wangu Mendes nimjibu na wewe mwingine. Nashukuru kwa kupata nafasi tena. Kama nilivyokuwa nazungumza ni kwamba pale Mlimani City ni performance yake ya kwanza kuifanya rasmi. Of course amekuwa kuna baadhi ya sehemu akiperform, lakini kwa sababu ya heshima kubwa ya serikali yetu, chama chetu, mwenyekiti wetu, rais wetu na viongozi mbalimbali, lazima tuende pale tukashiriki na kuperform na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na chama chetu. Lakini pia alikuwa yeye kama hajaanza rasmi kufanya performance yake ya nyimbo zake zingine. Kwa hiyo Mlimani City ndo kwa mara ya kwanza kabisa sasa pale sisi ndo anafungua rasmi ukurasa wa kufanya performance, alafu baada hapo tena sehemu tofauti tofauti. Of course tutafanya katika mikoa mbalimbali, na katika mikoa sio tu ya nje, ila hata hapa Dar es Salaam pia itafanyika nyingine ambayo itakuwa ni nje, sio Mlimani City, itafanyika katika sehemu za viwanja ili kila mtu apate kuonana naye, kila mtu apate kushuhudia performance yake, na naamini mtaridhika nayo. Yani ilikuwa iko hivyo.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Unaangalia PTV Tanzania, afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio? Check it.